Hivi karibuni Wizara ya Afya na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja wametoa taarifa ya kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa dengue kwenye wilaya yetu hii ya Temeke. Wamedeclare kwamba dengue ipo mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Temeke ni miongoni mwa mkoa wa Dar es Salaam, ni miongoni mwa wilaya ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukwepa kupata ugonjwa wa dengue. Kwa hiyo basi, kwa nafasi hii niwatahadharishe, napenda sana niwatahadharishe wanatemeke wote kwamba wajue kwanza ugonjwa wa dengue upo na tunatakiwa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo napenda basi kuchukua fursa hii kutilia mkazo juu ya ugonjwa huo, wananchi wenzangu wa dengue, kwamba ugonjwa wa dengue ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vinavyoambukizwa kwa kudungwa na mbu aina ya Aedes mwenye virusi vya dengue. Mbu huyu tunaeleza kwamba na rangi nyeusi yenye madoa madoa meupe. Mbu huyu tunaambiwa ana tabia ya kudunga watu muda usiokuwa wa usiku. Anaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Baada ya hapo anakuwa dormant, anasubiri tena kesho. Sasa kwa sisi ambao tuko maofisini, watumishi, tunayo possibility kubwa ya kupata ugonjwa wa dengue kwa sababu muda mwingi tunakuwa tuko maofisini. Sasa hapo ni jukumu la mkurugenzi, mwagize mkurugenzi kupiga fumigation ofisi za serikali ili watumishi wangu wasije wakapata ugonjwa wa dengue, jambo ambalo tunalijua. Kwa hiyo mkurugenzi, chukua tahadhari hii kuhakikisha kwamba maofisi yote ya kwako ya serikali, makao makuu ya serikali, kwenye kata kote ni mahospitali dengue, fanya fumigation kuhakikisha kwamba mbu hawa tunawatokomeza. Lakini pamoja na mkurugenzi kupiga fumigation, lakini na sisi tuwe tahadhari, maana unaweza pia fumigation bado kwa kuna manyasi yako huko, kuna madimbu yako huko. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa sababu zetu zote zinakuwa safi, hamna nyasi, hakuna nini, tuhakikishe kwamba watu wote wanafanya hicho tunachokifanya. Kwa hiyo lakini nini dalili za ugonjwa huu? Ugonjwa una dalili nyingi sana ambazo sisi sote tunazifahamu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi utakapopata moja ya alama katika dalili hizi, basi wahi ukapima. Moja ni kupata homa kali ya ghafla, kuumwa kichwa, kama mkurugenzi hapa asema alikuwa anaumwa kichwa na mshauri akacheki. Lakini pili, kuna maumivu ya misuli ya viungo vya mwili, kuvimba tezi, kukosa hamu ya kula, kichefuchefu na kutapika, kuishiwa nguvu, kutoka vipele vidogo vidogo na kutokwa na damu kwenye matundu ya mwili wa damu, ambayo tunaamini matundu ya damu kuna pua, kuna masikio. Kwa hiyo ukiona dalili hizi au kihisi moja dalili hizi, wahi kapime dengue, ndugu zangu wanatemeke wote. Nimewasiliana na wataalamu wa afya, nimeongea na mganga mkuu wa wilaya hii, ameniambia vipimo hivyo vipo kwenye hospitali zetu, twendeni tukapime ili tuweze kwamba uone kwamba nani. Lakini nataka tu niwaambie wanatemeke wote, ugonjwa huu hauna matibabu maalum. Naomba mlijue. Matibabu yake hutegemeana na dalili. Hivi kwa dalili za homa ya dengue, nenda haraka kwenye kituo cha kutolea huduma kilicho karibu nawe. Wito wangu kwa wananchi wote wa wilaya ya Temeke, wananchi wenzangu wa wilaya ya Temeke, tafadhali chukueni hatua zifuatazo ili kujikinga na maambukizi ya homa hii ya dengue.
Kwanza kuangamiza mazalia ambayo nimemwelekeza mkurugenzi kuhakikisha kwamba tunapiga dawa fumigation maofisi yote ya serikali na maeneo yanayokaa watu na kutokomeza kabisa mazalia ya hawa mbu wanaoeneza ugonjwa huu wa dengue. Lakini tumekubaliana kimsingi vile vile kuondoa hivyo vitu vyote ambavyo vinaweka maji ya kutwama kama madimbwi, mabwawa na masuala mengine. Lakini nimesema tufyeke nyasi, nimeelekeza kuhakikisha kwamba katika kata zetu zote za Babati na vifaa vya kupanda maua havitumishi maji. Tunapoenga hivi maua lakini basi ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo. Lakini tahadhari nyingine ni kuvaa mavazi yanayofunika sehemu kubwa ya mwili wako, kuweka vizulizi vya mbu majumbani.
Anaitwa Dr. Gwamaka Mwabulambo, ni mganga mkuu wa manispaa ya Temeke. Ni kweli ugonjwa huu wa dengue upo katika wilaya yetu, na mpaka kufikia jana idadi waliopatikana na ugonjwa huu ni watu 172 kutoka kata mbalimbali za manispaa yetu ya Temeke, na mpaka jana ni kata 13 ambazo tumeripoti wagonjwa hao wanapotokea. Lakini kwa bahati nzuri hakuna mtu yoyote aliyefariki kwa ugonjwa huu, na tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna dawa za kutosha mahospitalini, lakini pia Wizara ya Afya imetupatia vipimo ambavyo tunaendelea kupima katika maeneo yetu mbalimbali. Sasa hivi tunatoa vipimo kwenye hospitali yetu ya Temeke manispaa, hospitali ya Temeke, hospitali ya mkoa wa rufaa Temeke, lakini tuna hospitali ya Mbagala rangi tatu, kuna Yombo Vituka, kituo cha afya pamoja na zahanati ya Tambukareli. Hivyo ndio vituo ambavyo tunapima ugonjwa wa dengue. Napenda tu kutoa wasiwasi kwa jamii kwamba ugonjwa upo katika maeneo yetu, wasiweze kufanya kazi zao za kawaida, waendelee na kufanya kazi za kawaida, lakini wajihadhari tu na ugonjwa huu. Na ugonjwa huu kama tulivyosema unasababishwa na mbwa aina ya Aedes. Mbwa mwenyewe ni mweusi, ana madoadoa meupe na anauma sana nyakati za mchana. Kwa hiyo jambo la muhimu, waboreshe mazingira yao wanaofanyia kazi, kuhakikisha hakuna maji yote yanayotwama, kwa sababu hawa mbwa wanazaliana kwenye maji yanayotwama, vifuu vya nazi, matairi yale yaliyotumika, wengi tunaona tunaweka majumbani kwetu, lakini kwamba tuna matairi ya namna hiyo tuhakikishe tunajaza mchanga ili mazalia mbu yasiwepo. Lakini sehemu yote yenye maji yaliyotwama tufunike, lakini tusafishe nyasi ambazo ni ndefu, tuzitoe maeneo yetu. Kwa usafi wa jumla kiujumla tuzingatie, na kuweza kupulizia hawa dawa mbu wakubwa waweze kuuawa ili wasiendeleze na uenezi wa ugonjwa huu. Lakini kwa manispaa sisi pia tunafanya zoezi la kuua viluilui wa mbu, tunafanya katika kata zote 23. Kwa hiyo hili jambo linaendelea, na pia elimu maafisa afya katika kata zote wanaendelea kutoa elimu kupambana na ugonjwa huu, na wale wote ambao tunawabaini basi tunawatibu kama kawaida. Lakini ikumbuke kwamba ugonjwa huu unaenezwa, mbu ndiye anayeeneza, lakini inayesababisha ugonjwa ni kirusi. Kirusi hicho hakina tiba, kwa hiyo tunatibu zile dalili ambazo zipo.
Mimi kama mwananchi ninachoweza kusema ni kwamba watu wajitahidi kuweka mazingira safi, lakini pia kuhakikisha yale maeneo ambayo yanakuwa yana mazalia ya mbu kuhakikisha wanayadhibiti, lakini bila kusahau kupulizia dawa kwa ajili ya kujikinga na mbu hawa.